Hii ni siku nyingine tena mbele za Mungu na leo ni TBT. Basi tujikumbushe kidogo yale ya nyuma, na kama jinsi wahenga wanavyosema, ya kale ni dhahabu. Na katika historia ya soka Tanzania, jina la Mohamed Simba Banka linatajwa kwa heshima kubwa sana. Huyu alikuwa ni kiungo mshambuliaji mwenye kipaji cha hali ya juu. Alitamba kwa uwezo wake wa kupiga mashuti makali, kutoa pasi sahihi na kufunga mabao muhimu zaidi kwenye timu. Mohamed Simba Banka alizaliwa tarehe 24 Septemba kwenye miaka 80 na safari yake ya soka ilianza rasmi mwaka 2003 na hii ni katika klabu ya Moro United, na kipaji chake kilivutia Young African Sports Club ambapo walimsajili mwaka 2005 na huko alithibitisha ubora wake kwa kuwa nguzo muhimu ndani ya timu. Hata hivyo, mwaka 2008 wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club walimsajili na hapo ndipo alipozidi kung'ara zaidi, akiwapa mashabiki burudani ya kipekee kabisa. Baada ya mafanikio makubwa ndani ya Tanzania, Banka alihamia Bandari FC ya nchini Kenya na hii ilikuwa ni msimu wa 2010 2011, na kabla ya kurejea nyumbani kuichezea Coastal Union na hii ilikuwa ni mnamo 2012 2013. Baada ya hapo akahamia Mwadui FC na hatimaye Friend Rangers ambapo alihitimisha safari yake ya soka. Mbali na mafanikio yake katika klabu, Mohamed Banka alitumikia timu ya taifa ya Tanzania na hii ni kati ya 2005 2011, akionyesha uwezo wake mkubwa katika anga za kimataifa. Na akiwa uwanjani, Banka hakuwa tu mchezaji, alikuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu. Aliacha alama isiyoweza kufutika kabisa kwenye historia ya soka ndani ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, kwani mashabiki wataendelea kumkumbuka kwa kasi yake, akili yake ya mchezo na uwezo wake wa kipekee wa kumiliki mpira. Na huyu ndiye Mohamed Simba, yaani Banka, kiungo mshambuliaji aliyewapa moto uwanjani na kubadilisha kabisa mchezo wa mpira wa miguu. Maneno ya aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin William Mkapa yanaweza kueleza zaidi safari yake ya mafanikio. Alisema, katika kila jambo tunalofanya, tukiwa na nidhamu, bidii na kujituma, hakuna kinachoshindikana. Na hiyo ndio ilikuwa Throwback Thursday, tukimwangalia Mohamed Simba. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Janet Maponda. Endelea kusikiliza Vuvuzela, uwe na wakati mwema. Obrigado.